Now, tetea kiti chako. Now, nani wewe? Nani habari yake? Kanisa. Kanisa atetee kiti. Sometimes problem. Shetani heka heka zake zote mpaka akaitwa shetani, alikuwa anatafuta nini? Sasa utaelewa tu, nimesema eh? Ha? Kiti. Yaani mpaka anaitwa shetani, fighting yake, mapambano yake, anapambania nini? Kiti. Kiti. Na Mungu alimpa mwanadamu kiti. Hii next time tutakuja kuongea zaidi hapo, by the way. Siku nilifundisha zamani, nilifundisha wakati fulani, if people remember. Mwanadamu alipoumbwa alikabidhiwa kiti cha ufalme, kiti cha utawala, kiti cha mamlaka. Ndio hicho kiti kina nguvu ya kumfanya yeye afanye chochote anachotaka, iwe watu wanataka ama hawataki. Kiti yake ikiwa na nguvu, ndio hii tunasema watu wanakuwa watumwa. Eh? Mtumwa, wewe unadai haki gani? Ni mtumwa. Unataka siasa za namna gani? You are a slave. You have to obey the authority. Unalia kwa haki ipi? Hapo ndipo ukatili ungesimama, because you are a slave. Ukombozi ukija, huyu mtu aliye utumwani hakombolewi kirahisi. Nguvu kubwa ya ziada, gharama ya kutosha ili kumkomboa aliye utumwani. Lazima wewe unayetaka kuja kukomboa, kiti chako kiwe na nguvu kuliko kiti. Naeleweka vizuri? Aha. Kanisa, msiogope nyinyi kundi dogo. Baba yenu wa mbinguni ameona vema kuwapeni ninyi nini? Kiti cha so don't worry. Even if you are so very few, hata kama mko wachache, ni kundi dogo, fear not because of that strong throne. Fear not, kwa sababu ya kile kiti cha enzi usiogope, because kile kiti chenyewe haijalishi. Amen, amen. How few you are, wachache kiasi gani, kile kiti kina nguvu ya ku wipe out ya kufuta kila viti vilivyoinuliwa. Hakuna ufalme, hakuna utawala usio na kiti. That's why people are struggling to conquer that. Nikikaa pale naweza kukufanya chochote na ukasaulika mara moja. Katika tawala za dunia. Ndio mtu anaweza akajigamba akasema chochote. Kama, hey, kwani anasema hivi? Yes. She knows or he knows the authority. I am who? Chief Commander. Quiet when I'm talking. Mimi ni amiri jeshi mkuu wa majeshi. Shh. I know what I'm talking. Because of what? Throne. Yes, I know my security. Najua ulinzi wangu, najua majeshi yangu, najua my company katika ulimwengu wa roho. You know. You understand. Hizi mambo zinakaa kama zitambuliki hivi. Please, ili kutengua kiti inahitajika nguvu. Niliwaambia juzi, shetani anapeleka watu. Don't ignore what I'm teaching you. Sije ukadharau kile ambacho nimekufundisha ukasema ukapeka tu. Please, it's up to you now because I'm done in my duty. Nafanya kile ambacho nataka kufanya. You have to know this very well. Huwezi kuwa rohoni mwenye ushindi rohoni usiyetambua mambo rohoni. Nimekwambia chochote unachokiona leo kimetengenezwa from the spiritual to physicality. Hakuna kitu kinachotokea hapa bila mipango maalum. Eh? Hakuna kimetokea bila mipango maalum, iwe kiroho au kimwili. Nothing can happen without strong strategic somewhere. Lazima ujue hizi mambo vizuri. So in order to ruin, kuangamiza hiyo, lazima ujue the source, ujue the secret source. Wapi mihimili ya kuzimu imesimamisha nguvu ni ipi? Lakini labda nikwambie kitu fulani leo. Unajua kwamba misingi ya ufalme wa Farao wakati wa Musa, misingi ya ufalme ilikuwa ni wachawi na waganga. Ufalme wa giza. Ndio maana wakati Musa anakuja anaambia kuna Mungu, anasema which kind of God? Mungu gani mnayezungumzia habari? I am God. Me here. Sidanganye watu hapa. Mungu upi unataka kuniambia hapa? Mna madhabahu gani? Kuna nani mfalme? I am a king. I am a God of this nation. Ndivyo miungu na ile kuzimu ilivyomtangaza. Alipokuja na miujiza yake, anambia which kind of miracles you are showing me here now? You wait, that you see now. Mko wapi wajanja? Hebu njooni hapa. Vitu hizi kama hizi ni vitu ambavyo simple to my kingdom.
Njoo, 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 njoo. Anzeni mambo hapa. Nao pa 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 nyoka kama kawaida. Ambia so kuna nini umezidi hapa? I'm a king, I told you. Don't play with me. Usicheze na mimi. Nitakush Moses. Ah? Yes. Unakwenda kuchokoza ufalme. Unajua nani ameusimamisha? If you want to conquer the territories, you have to hey, lazima uwe na ngome unayoelewa kutosha. How powerful enough you are to compete with. Musa anambia Mungu, unafikiri naenda vipi kule sasa? Nitaeleweka mimi kule ile nchi? I know because Musa alikulia huko. Anajua sometimes kwamba Mungu ananipeleka kuna nani, anambia sikiliza mimi mpaka ana evidence, ana uhakika kwamba ni God sending me there. So I'm going. Baada ya kusha ishara hizi, nyoka ni weka nyoka, weka toa, ambia yes, mpaka kwanza kuna vitu fulani vimpe go ahead, because si rahisi kukabiliana na ile kitu pale na kwenda kuuawa. Yesu ameshinda, sio ameshinda shinda, ameshinda. Ameshinda. Kama uko upande wake na amesema milango ya kuzimu haitalishinda. Ni milango ya kuzimu. Unaweza ukaona unakabiliana na mtu, kumbe milango ya kuzimu sio mtu, sio mamlaka tu. Hey, mamlaka isiyowekwa na Mungu. Leo tunaambia kila mamlaka imewekwa na Mungu. Do you understand hilo? Unafahamu vizuri ile maneno haya au tuko tu simple? Let me leave you as you. Kila mamlaka imewekwa na Mungu. Do you know well? Kwa hiyo sometimes nini? You people. Uwe mbali katika ufahamu wa kuelewa. I know we are growing up. Tunakuwa. Amen, amen. Tunakuwa. Mambo mengi hatuelewi because kwa kukwepo kwako kama mwanafunzi sasa tunakuwa. We are growing up. Spiritually we are growing up. Hatutakuwa watu wa kawaida, kuwaza vitu kawaida, kuzungumza vitu kawaida, kufasiri vitu katika hali ya kawaida. No. Kama ungekuwa mtaalamu wa kufasiri vitu kwa kawaida kwa jinsi ya mwili kwa kawaida, na ukawa mtaalamu wa kufasiri, yes, you have to be mtaalamu tena wa kufasiri vizuri spiritually. Watu mnaelewa hapa? Kiroho inakujaje? How comes? How can it be? Why this is like this? Kuhoji na kupata majibu. Amen, amen. Kwa hiyo Musa kina pale anapambana na malango ya kuzimu na misingi ya ufalme wa Farao. Ametawadhwa, amewekwa wakfu, ame namna gani, amefukiziwa, amenenewa maneno, amelishwa, ameagizwa, ametabiriwa, ame nini nini, anatengenezwa kwenye kiti kile pale cha ufalme, anakabidhiwa pale kwa mujibu wa miungu maalum. Utasemaje imewekwa na Mungu hiyo? Hii imewekwa na shetani kwa maslahi yake shetani, kwa mipango yake shetani. That's why wewe unapambana hizo falme za shetani, principalities and powers, falme na mamlaka. Kile ambacho unapingana nacho umekiweka wewe. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Wewe basi hatimaye iweni hodari, si ndivyo?
Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Basi vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kushindana. Sasa Mungu anakupeleka ushindane na kipi alichokiweka yeye? I don't know na you know. Shika kwanza wananielewa hapo. Ha? Kama unakwenda kushindana na falme na mamlaka, nani amekutuma? Nani amekutuma ukashindane na falme na mamlaka? Ni Mungu amekutuma. Hizo falme, hivyo viti unavyokwenda kushindana navyo, nani ameviweka sasa? Si Mungu. Kila nini tunasema nini? Kila mamlaka iliyo imekuwa na Mungu. So kama Mungu ameweka, maana yake anakuwa uende ukapingana na mamlaka aliyoweka yeye. Inakujaje mambo kama haya? Hapana. Unakwenda kung'oa yaliyopandwa na adui. Kila pando asilolipanda Baba litang'olewa. Kukikosekana mng'oaji litabaki. Lazima awepo mng'oaji. Sasa wewe mng'oaji umechoka hivyo, utakufa. Naongea na watu hapa. Wang'oaji ndio vijana hao. Ndio nyinyi nang'oa, wewe unang'oa kwanza kung'oa? Utakung'oa wewe mwenyewe mara moja tu kafutie. Vijana wako wapi? Ndio wana nguvu, wameshinda shetani, mmeshinda shetani. Hapa hivi mpo au? Sasa wote nao kama wapo vijana hapa. Hapa pana watu wachache. Mpo. Mnaweza? Niwapambanishe, maana mimi najua nitawa no, nawapeleka. Naambia haya mjini mmoja kuna sister pale, kamguse uone. Akija kuta ndo kwanza mimi nakupelekea mzigo. Ha? Kaa kimya sasa hapa. Nakupelekea. Acha mzaa, nakupele. Mungu alimpelekea Ayubu au si alimpelekea? Akaambia nini umepita pita umeona sasa okay. Kaguse pale uone. Na wewe hapa mchungaji yametokea. Yametokea. Yametokea nini sasa? Nakupelekea mzigo, nakupelekea tui. Kwako akija apigwe. Mungu ametupelekea shetani. Hawajaelewa watu. Mungu ametupelekea nani? Tupambane naye. Anasema siombi waondoke hapa hapa. Watakabiliana nanyi, mtamshughulikia, nanyi mtampiga, mtakanyaga nyoka na nge na nguvu zake. Nimewapelekeni nyoka, nimewapelekeni inge, mkapambane naye. Oh Mungu, mimi niepushe na kimbia. Hakuna kukimbia na kusukumizia kwa majoka na mainge, upambane nayo. Hakuna woga. Si mnataka kuwa wapendwa wapendwa, safari hamna mpendwa mpendwa. Safari na kushakizia midubwana ya kutosha. Watachanguka hapa hivyo hivyo. Pote leo kwa pote. Tumekaa miaka mingi sasa. Sasa wengine mnataka mkimbie, usikimbie. Hata ukitoroka hii ngoma nishakuagiza. Na basi na kanisa nakaa mbali, hii kanisa sasa itakuwa tatizo. Wewe kimbia tu. Fanya mzani na mambo ya kiroho yetu. Mpaka lini utakuwa goigoi? Mpaka lini utakuwa? Mpaka lini utapenda kulishwa? Mpaka lini utapenda kupewa? Mpaka lini utapenda kupiganiwa? Nao ni wakati wako wa kusimama kupigana na adui. Hakuna kupiganiwa tena. Oh Bwana nipiganie. No. Bwana amekupeleka ukapigane. Tena ukampiganie yeye. Yeye atulie fresh na sasa hebu nyosha ambavyo wanaonitukana. Si ndio bwana? Si wanamtukana? Anamwambia hebu nipigie hawa wachawi hapa. Wananitukana kila siku. Hawaniheshimu mimi. Yesu wewe ni rungu mkononi mwa Bwana, si ndio eh? Aha. Kapige. Wewe unaogopa kwa naona ambia sasa huyu.
Anakaeje na mimi? Rungu oga kiasi hicho. Sijui kama nilikuwa nimeeleweka au mkinielewa tofauti sawa. Mkinielewa sawa sawa. Enough is enough. Amen. Amen. Nasema amen. Umepelekwa ukapigane. Umepelekwa ukashindane. Kushindana kwetu, tumepelekwa mashindanoni. Tumepelekwa vitani. Tukakabiliane na Wayebusi. Mungu anawapeleka Israeli huko alikotoka, walikuwa wanamwogopa nani? Farao. Wametumikishwa, wamepigwa, wamekufa, wamelia kilio kibaya, utumwa huu ni mbaya, wamelia na Mungu amesikia kilio chao na ameshuka ili awaokoe, awatoe na katika mikono ya hao watesaji, lakini anawapeleka kwa majitu makubwa marefu kuliko wale kule. Balaa. Au nakaa kimya. Sio labda, lakini wanapelekwa wapi? Wanaingia tu hivi, tumeona majitu marefu bora ya Misri. Haya majamaa yanakula watu. Kule tulikuwa tuliwi. Sisi tulikuwa tunakula vitunguu nini. Haya majamaa huku sisi ni kama tumepelekwa kwa simba, kwa yanakula, tutawindwa kama panya. Sasa hapa mahali hatuingi. Angalia Mungu huyu anawatoa mahali penye vita ndogo anawapeleka kwenye vita. Unajua walisemaje? Afadhali kipigo cha Misri kuliko kipigo cha majitu. You know? Manake hii vita ni balaa. Hawa majamani, bwana, afadhali turudi wapi? Misri, tukae chini ili tule, tunywe, tuzae, tuoe, tuolewe, tushibe, kuliko kuwa chakula. Hapa tutaongezeka, tunakwenda kuliwa. Sijui kama kuna watu wanaelewa. Umepelekwa ukapigane. Kanisa umeokolewa upigane. Kijana upo hapa ili kupigana, hakuna ujinga. Mama, baba, upo kupigana, acha uzembe. Nilikwambia juzi ile mambo ya kuya nini namna gani tu, acha kabisa mazoea yako, acha, acha, weka pembeni, weka pembeni kwamba mimi napiganiwaga na Mungu tu. Hey, hey. Mungu apiganii wazembe, anawapigania wanaopigana. Amen. Mungu anafanya nini? Anapigania wanaopigana. Wala Mungu hakumwonea huruma Daudi. Amepiga huku, ameshinda na kuja kwa shangwe nyumbani. Anafika nyumbani, mke wake, watoto wake, familia zote zimetekwa. Hey! Nani ameingia mbele? Oh, wakati mnapigana huko jamaa wameingia huku nyuma. Wanakuja huku na ushindi, wanafika hapa wamechoka, waje washerehekee ushindi na familia zao, wanakuta mji wote umeibiwa, kila kitu kimeharibiwa, watu wamekimbia. Sasa ba Mungu, nimechoka. Mungu mwe, nifanye Mungu, hebu Mungu azuie hao. Mungu, yani vile nimechoka sana, Mungu nipiganie. Daudi anajitia nguvu katika Bwana. Wewe unalala usingizi mjinga. Halo. Sema sasa Mungu nimepambana, Mungu mwenyewe unajua. Mungu, akajitia nguvu katika Bwana. Maana yake ni mapambano. Hakumtuma Bwana. Anapanda madhabahuni anaambia Bwana, hawa jamaa niwapandie ama nisiwapandie? Mungu anamuona jamaa ana nguvu, kaambia wapandie, unawabeba sasa hivi. Amba majeshi mko sawa sawa, tuko hakuna leo. Kaambia tumechoka, kaambia pastor tumechoka sana, tulifanya juzi. Majeshi ambia mko sawa, tunakwambia tuko sawa, tunakwenda. Wanaacha nyara, wanakwenda okoa familia zao. Wanapigana wao wenyewe. Hawakujihurumia, hawakukaa mahali kwamba tumechoka, Mungu umeona tunapigana, imekuwa na Mungu uruhusu waje na ukachukue na hapana. You are a fighter. Go and fight. Mpo lakini upigane. Nasemaje? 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 Wewe unafuatilia. Nasemaje kwako hapo? Pigana. Kisheni mkiomba, si ndivyo?
Mkeshe, muwe hai, muwe alive. All the time you are alive. Why sleeping now? Napotembea niko macho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Napojiegesha hivi niko macho. Naambia usidhani nimelala. We! I'm alive. We have to be, lazima tuwe hivyo. Kanisa sio msinziaji, sio mlalaji mmoja hivi, sio mzubavu mmoja hivi. Kiti chao kiko wapi? Kiti. Sema natetea kiti changu. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Hiki kiti hiki tuangalie kwa ufupi, next tukuja tuende deep, because if you are not seated, kama hujaketishwa kwenye kiti cha enzi, shida. Kama huna kiti, where are you coming from? Hello? Shetani akapindua kiti cha enzi. Alijaribu kutaka kupindua cha enzi cha Mungu, sio? Alivyokula mkongoto hakuamini ndoto zake. Akasema kuna kiti kingine cha enzi ambacho amegawiwa mwanadamu, hiki nitakalia mimi. Akaja kwa mwanadamu akafanya fanya manuva, akapindua, akakalia. Sasa mwanadamu anakuwa mtumwa. Maadamu adui yako amekalia kwenye kiti, we utakuwa mtumwa. Katika nchi nyingi za Kiafrika zilikuwa na wakoloni. Zote zilikuwa colonized, si ndivyo eh? Halafu zikakombolewa na waasisi wa ukombozi, si ndio eh? Lakini baadaye zikiendaenda kukatokea kitu kinaitwa ukoloni mamboleo. Sasa hao wazee wakatuambia, nyinyi wazee nyinyi watu ukoloni mamboleo mko wapi? Eh? Halo? Kukatokea kitu kinasemaje? Ukoloni mambo? Yaani kama ule ukoloni wa mkoloni ukuja ukoloni wa kisasa ambao huu kama uko uhuru lakini still you are uko colonized kwa akili, kwa maarifa. Kukaja lugha inasema uhuru wa bendera. Wangapi sasa hizi lugha zikizungumzwa? Yote maana yake wanamaanisha nini? Yaani ni bendera tu kwamba jamani tuko nchi huru, bendera itapepea, hey, Tanzania sawa. Lakini ni uhuru wa bendera tu. Ukweli wa mambo, still you are slave. Na sijui leo wameendelea mpaka wapi. Ila kwa kuwa kiti kimechukuliwa. Hello? Kiti kimekaliwa. Kiti kinatakiwa. Usione mataifa yanagombania, yanapigana, yanauana. Kiti. Nani mkubwa? Haijalishi wewe utaumia ama usiumie, nataka kiti. Hey, mama yako changamka hivi. Napenda changamka hivi. Tena ambaye changamka kabisa. Kwa sababu unaongea mambo mazito hapa. Ya msingi sana hapa. Nani huyu alikuwa pale siku zile nani? Ah, no, huyu nani huyu? Kule Herode? Si Herode? Aliposikia tetesi za kiti kama kinataka kuondoka, mfalme mwingine anakuja. Nini kitokea? Nini kitokea wateule wa Mungu? Vipi ninyi mnakaa wapi? Hiki ni kiti hapo najua. Akaanza kupambania kutetea kiti. Hakiondoki kirahisi. Haijalishi itakuwaje. Natetea nini? Watoto kuanzia miaka 2 mpaka 0. Mtoto kazaliwa jana masaa machache. Kwa nini uende mpaka miaka 2? Maana zaliwa jana alikuwa na miaka 2.
Vipi sasa? Si jana tu. Kwa nini usaidia masaa? Masaa haya hapa basi vile ambavyo umezaliwa mapema hivi ndio venye hivi hivi. Kwa nini ukalia mpaka miaka miwili? Why? Huyu anayetokea ni wa miujiza. Anaweza akamanuva fast akawa mkubwa. Anakuwa haraka bila shaka huyu. Ni mfalme hatari. I know. Wewe unaona kama kawaida. Shetani aliyekalia kiti aliona hatari, au ni mfalme, akamwingia Herodi, akaanza kuangamiza. Ni mauaji. Ninyi mlie mnavyolia, mimi natetea. Au mnafikirije? Au mmeelewa? Lakini kiti kinatetewa kwa gharama. Usishangae. Ila wewe hutumii gharama yote. Haleluya, Bwana asifiwe, namshukuru Bwana. Huna gharama yote, hicho kiti kimeenda. Na mamlaka na kupiga. Amna, unapiga kutokea wapi? Kiti ya kipu. Unanipiga kutoka kwenye matapa, umekaa chini ya vumbi, unanipiga mimi. Wewe kula vumbi lako huko. Watu wamekaa kwenye viti vya enzi na kushughulikia na kunyonga mpaka umekaa kwenye kiti. Ndio utamke wanyongaji waende wanyonge. Washinde. Sio unakaa tu ueleweki, you are not systematic. Shetani yuko wapi na kushughulikia na ukanyaga na kuponda ponda. Oh, kwa jina la Yesu kabisa kabisa. Natakwambia Yesu namjua vizuri na wewe ueleweki vizuri. Unachukua zako kutoka jamani, Mungu, Mungu mwe, Mungu mwe, Mungu mwe, mambo vita ni kubwa. Unakimbia mbio kuna mwe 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 mwe, unakwenda nyumbani kwenu. Umeliwa kabisa, umeisha. Kwa nini? Kiti. Hebu sema kiti. Sema tena kiti. Sasa mambo haya hapa haraka sana, tuiangalie kwa haraka. Hebu tuone kidogo kitabu cha Daniel kwa Yeremia kwanza 1:10. Hebu Jeremiah 1 verse number 10. Kimbia hapo haraka. Sio kama mnaelewa hapa au bado? Mnaelewa sio? Haya haya haya. Inasomeka, naomba msome mara moja. Someni 1 2 3. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Unaweza kurudia tena. Mchungaji msumbufu huyu. Rudia tena. Rudia tena mara nyingine ya mwisho kabisa. Mungu anamwambia Yeremia, the way ninakuweka na kukutuma ni juu ya mataifa. Kazi na kuweka hapo, una kazi ya kung'oa, sawa, eh? Kuharibu, kuangamiza juu ya mataifa. Unang'oa nini? Unaangamiza nini? Mtu wa Mungu akipelekwa ana kazi ya kushughulikia. Kuna vitu viko katika mataifa Vyaweza kuonekana kama vitu vya kimwili vya kawaida, lakini kumbe ni viti vya enzi, ni mamlaka za kishetani. So you as a prophet now, I sent na kupeleka juu ya mataifa. Huko mataifani kuna vya kung'olewa. Amen. Kuna vya kuharibiwa. Kuna vya kuangamizwa. You as a church, wewe kama kanisa, nimekuweka hapa. What are you doing? Unajua wajibu wako ni gani? Je, hakuna vya kung'oa leo? Unafanya nini sasa? Unakula maharage tu. Unafurahia maembe. Oh, namshukuru Bwana amenipa kushiba. Unakuja kutusimulia habari ya tumbo. Funga mdomo kabisa. Oh, nimeshiba. Hiyo shibe ilikuwa nini? Inakutuma kufanya nini? Ndio shuhuda hiyo unaleta hapa saizi. Tutahukumiwa na shibe ingali bado matumboni mwetu. Unajua asiyefanya kazi asili, unajua kama unakula ni kwa neema neema na yani, kama hakuna kazi, no food. Hii haina maana kwamba tu zile mnafikiriki tu nini zile mambo ya kawaida yale kazi, kazi. Kazi ya Mungu ni kazi. Kama hakuna kazi hakuna kula. Hiyo mnaelewa? Lakini asifanya kazi, kama tunakula halafu kazi hamna, ni mistake, ni makosa. Kama unapumua pumzi then no job, hakuna kazi ya Mungu, hufanyi kazi. Nini? Kwa nini unakula? Kumbukeni kwa habari ya mzabibu usiozaa. Unakula mbolea, unakula nguvu, unakula nini, unakula rutuba, unaharibu nchi. Hauna haki ya kuishi huu, uondoke kwa sababu unakula. If no job, no works, no food. Usile. Kama hatufanyi kazi tuliyopewa kufanya hapa, manake hata hii favor tunayopewa hii ni shida. Hatustahili. Sistahili. Sometimes wengine tukitaka kupona hapa, twende kazini tukapone. Jo, Mungu nataka niponye. Hakuna dawa itakayokuja hapo. Ukienda kazi, magonjwa tu mengine na taabu zingine za kwetu zinatokana na kutokufanya. Nawaambia kweli. Kuna taabu nyingine zatokana na kutokufanya kazi. Kwa sababu hakuna kazi ya Mungu, hakuna wajibu ule mliopewa kutenda, tunaingia kwenye mikasa na taabu nyingine. Kipigo cha kanisa la kwanza lilikuwa pale Yerusalemu mpaka wanauawa ni kwa sababu tu kazi. Akapelekwa Sauli mtumishi wa Bwana kuwafundisha. Walipotoka hamna kesi tena, baraka zimejaa kila upande. Kiti chako cha enzi. Efeso mara moja, Efeso 6:2-6. Because of time. Tetea kiti chako cha enzi. Tetea kiti cha enzi. Tumepewa kiti cha enzi. Angalia pale. Akatufufua, sema amenifufua pamoja naye, ameniketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Yesu Kristo. Ameniketisha. Unafikiri unaketi wapi? Kitini. Kitini. Ameniketisha kile kiti cha kifalme. Hallelujah, hallelujah. Amekuketisha pale, you are a king. Ukiketi pale nao unayo mamlaka, unazo nguvu za kufight back, cha kufanya malipizi. Amen, amen. Amen, amen. Ni kumtengua mfalme na kiti chake cha enzi, ni kukipindua kiti chake cha enzi, kukiharibu kiti chake cha enzi, mfalme shetani na mawakala wake aliowaweka. Dunia hii imejaa mawakala wa shetani. Sijui kama unapaswa kuelewa haya, lakini by the way unapaswa kuforce akili yako ielewe haya.
Amen, amen. Mawakala shetani, makala. Unafikiri makala umepeleka wapi? Wewe unafikiri tu wako makanisani tu, mawakala makanisani, wachawi wanaorogaroga hawa. Achana nao hawa, hawa ni vijukuu jukuu hivi vinakuja kupiga piga humu ndani viwewe kabisa. Enzi, kwa sababu hamna mawazo yaliyo juu, basi mnazimwa zimwa, baki tu dini yetu tu, kasi tukasema tubaki tu. Anapeleka majitu mawakala katika vyombo vikubwa vikubwa vyenye mamlaka kubwa kubwa. Wanawekwa watu watakaosaidia ufalme. Siku zote mfalme mwovu angeweka wafalme, angeweka wasaidizi wanaoendana na akili zake. Nakaa kimya. Angetafuta wanaoendana na akili akaweka kwenye nafasi na maeneo muhimu muhimu. Hii hakuna mfalme asijitengenezea nguvu. Anayeona yuko kinyume kinyume naye yote angemweka chini, aweke anayemwelewa. Kwa sababu anaweka ulinzi na power yake ikae sawa sawa. Anakistabilize kiti chake. Shetani anastabilize kiti chake. Nani atatindua ya mambo? Dunia haiwezi tena. Kanisa amepewa jibu. Nabii Yeremia ametumwa sasa ili ang'oe. Ana mamlaka na uwezo wa kung'oa. Ukumbuka, unang'oa kilichopandwa, unaharibu kilichotengenezwa, unamaliza kilichopo. Kwa hiyo kuna misingi imewekwa na mambo lazima haya. Vita hii ni katika roho. Ikiwa watu wangu wataacha njia zao mbaya, wataona mnene, nitaponya nchi yao. Wana kazi ya kuponya, wana kazi ya kufungua. Ni kanisa pekee kwenye enzi yako. Usije ukaona serikali au watu au nani. Kiti cha enzi cha shetani ndicho kinachoharibu na kuua watu. Aliyepewa kengele na macho ya kuona adui akija apige kelele ni nabii wa Bwana, ni kanisa. Amen. Anaona katika roho, anaonya, ni kanisa. Dunia na serikali na vitu vingine vitabakia kuwa katika, haiwezi kuelewa sana. Mifumo imeshatengenezwa. Kanisa anakaa, ana kazi. Vita yako ni kubwa. Na nisikia vizuri? Ha? Na kanisa linashambuliwa kwa kasi kubwa kiroho na kimwili. Unajua ni vizuri ukae ukiwa unaelewa. Jamii ya Israeli hutaidanganya hata kidogo, tangu miaka iliyopita, iliyopo na itakayokuja. Hata kaa aelewe dunia na akubaliane na dunia na mifumo na mambo hayo, anaelewa yeye ni anawindwa. Hata tungekaa mezani tukaweka mikataba ya amani hapa, ni ujanja ujanja tu. Siamini hata kidogo. Nina akili nyingine ya ziada ya kiroho kabisa. Hakuna patano hata kidogo, hata kidogo. Na nyoka anajua mataifa yote siku moja atamgeuka. Kwa hiyo amekaa katika umakini kujiwekea ulinzi mpaka nyakati zifike. Watoto wadogo wako vitani, wanafundishwa akili, wanafundishwa mambo mazito, wanakuzwa kivita vita. Kwa sababu kukitokea kizazi kisichoelewa hata history, kimeliwa. Wakoloni wote wangeficha historia mbaya ambazo walifanyia zile nchi. Wangeua hiyo historia ili kizazi kijacho hakielewi kabisa historia kwamba hawa ni wabaya. Kinaambiwa ni wazuri tu, wazuri tu. Kwa hiyo vizazi havipindishiwi history, kwamba historia huwaga zinajirudia. Never forget you are a son of God. Hatuna urafiki tukajisahau hata kidogo. Amen. Hakubali Israeli hata kidogo. Watakaa mezani tutaongea, lakini anambia no, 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 no. I know, I know. Bado atabaki na siri zake na akili yake ya ndani ya kujiwekea ulinzi wa kutosha. Na siku moja watarusha silaha zao hawa. Hawalali Wanasoma, wanajifunza, wanatafuta teknolojia za juu zaidi kuliko za wengine wote duniani. Yes, utakuwa juu tu, utakuwa chini. The same way the church. Now, where we are now, tuko wapi sasa? Tuko juu ama tuko chini? Church. Nachukia, sipendi. That's why unaona nikija kwako ninaongea mambo magumu because we don't know. Huu uhuru ulio nao na namna hatuitumii ipasavyo, hatuombi, hatuchangamki, hatufanyi. Kuna watu wanapita leo hii, wakati huu wa miaka hii ya neema kubwa, wanapita kwenye mateso makali because of Jesus, because of Christ, because of kazi ya Mungu. Lakini sisi tuna uhuru, ambia mimi sifanyi, unakimbia nyumbani kula. Wake up. Amka. Amen, amen. Tumia usiku na mchana. Usiku wako ni salama, mchana wako ni salama. What are you waiting for? Pray now. Na udai kazi ya Mungu kwa Mungu. Kazi iko wapi? Nataka nifanye kazi because sasa hivi ni asubuhi, sasa hivi ni mchana, usiku unakuja ambako hautaweza kufanya kazi. Taka kazi sasa. Amen, amen. Taka kazi, fanya kazi, fursa ya kufanya ipo usiku na mchana, do the work. Kaa ukitafakari, kaa ukifikiri, ombea huduma. Kama uwezi basi ombea kazi ya Mungu, ombea watumishi wa Mungu. Maana kama kwenu mko salama, kwingineko huko watu wanalala kwenye vibanda hivi, nyumba zao zimeharibiwa hivi sasa. Wewe kutoka hapa chwa unakimbia kwenye kibanda chako, chwa kwenye kibanda chako. Mwingine akitoka hajui aende akale wapi. Wewe unajua nina godoro, nakula nitakula hiki. Una uhuru, unaenda kimbia hapa. Please, tutalipa. Huo uhuru utautolea hesabu. Kiti chako cha enzi. Amen. Kanisa arudi kwenye kiti chake, akae, afanye kazi. Gombania kiti. Yesu alikuja akafight, akapambana mapigano makali, akamponda kichwa cha shetani, akampindua kwenye kiti ili wewe ukae kwenye kiti. Akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, nendeni. Akawapa na ninyi mamlaka. Hii mamlaka hapewi mtu asiye kwenye kiti. Uwezo na mamlaka ni kiti. Kwa hiyo akitangaza hivyo, manake amepindua kiti cha shetani, amemnyang'anya, amemketisha kanisa, atawale, aongoze. Hapa ndipo anasema milango ya kuzimu haitaliweza kabisa, na jenga ufalme katika mwamba, very very solid rock, kwamba malango ya kuzimu ya aina zote yatakayotokea kwenye kona zote za tawala za dunia na kwenye dini hayataliweza, hayatalishinda kanisa. We are king. Ni wafalme tusiowezeka, tumeketishwa kwenye kiti na Bwana mwenyewe. So remain there. Kama tumepuruchuka tukaenda kutembea sokoni huko tukajikuta tumetekwa huko, rudi back faster, rudi haraka kwenye kiti kwa sheria na kwenye kiti. Kiti hakibaki bila ya mtu, kiwe cha shetani au cha, hakibaki bila ya mtu. Never ever. That's why katika nchi kutokea chaguzi kama zinasumbua namna gani vipi, kiti kina muda wake mchache tu wa kubaki peke yake, wakati kutoka mfalme ukaa hapo, aikosekana atakaa mwingine pale faster. Jeshi atakaa hapo, atalinda hiyo kiti ipate mtu, because hamna kukaa. That's why lazima haraka ifanyike, kiti kiwe na mtu, mamlaka ishi ya mambo. So you have to know. Na Mungu hana tatizo. Sawa? Anajua kiti cha shetani kitaangushwa vipi, kitang'olewaje. Cha msingi tu wale wafalme waliopewa hiyo kazi wakiwepo, wakiwa na akili, wakaacha njia zao mbaya, nchi yao itaponywa.
Inaponywa kutoka majanga yanayotokana na viti vya enzi vya shetani. Mpo? Mpo? Nimeambia mara nyingi hata katika maanga yetu tunayoishi kama hivi hapa kuna viti vya enzi. Wachawi hawa watazidi kukandamiza nchi kwa uchawi wao kwa sababu kanisa limewachia wakae wachawi kwenye viti vya enzi. Lakini kama tutajua tutakuwa na power tukawatindua kwenye viti vya enzi katika ulimwengu wa roho, hakuna mchawi atakayesema mimi natamba hapa mjini. Hamna. Kwa nini? Kanisa amekaa kwenye kiti chake cha enzi. Mnaimba siku zote, Yesu akiwa enzini mambo sawa sawa. Akiwa kwenye kiti cha enzi, hicho kiti kanisa amewekwa, mambo yawe sawa. Andiko la mwisho Daniel 4:17, the last one. How God rules, how God overpowers. Daniel 4:17. How God rules. Angalia pale. Daniel 4:17. Where are you? Come first, please. Daniel chapter number what? 4. Verse number what? 17. Haya. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi. Ya bwana. Naacha tu nafasi kidogo by the way, sawa? Next time I'm gonna repeat this kwa neema Mungu kama utakuwepo. If you are not there is okay. Hakuna kulia size. Kicheko kiko mkononi mwako mwenyewe. Kama unataka kulia sawa, umechagua kulia. Ukitaka kucheka umechagua kucheka. Kama umechagua kupigwa ni wewe umechagua. Ukichagua kupiga utapiga. Ha? Ukichagua kuwa chini ya mamlaka umechagua. Ukichagua kuwa juu ya mamlaka umechagua. All things can be. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi. Nani mlinzi? Who is a mlinzi now? Nimekuweka juu kuwa mlinzi wa. You are a guard. Now. Na amri hii ni kwa neno la nani? Nani watakatifu nao? Sijajua unakaa wapi. Nabaki tuambia, mimi. Kuna hukumu, kuna amri. Amri ni watakatifu. Hukumu ni walinzi. Nafasi yako hauwezi kutoa hukumu, lazima ukae kwenye kiti cha hukumu. Yesu akija kuhukumu ulimwengu atakaa kwenye kiti kikubwa cheupe cha hukumu, ndipo afanye nini? Hukumu. He sit there as a king to judge. Yeyote anayehukumu hahukumu, nenda kwenye mahakama zetu hizi, hahukumu nje ya kiti. Lazima akae kwenye kiti cha hakimu cha hukumu. Amen. Na nyundo ya haki mkononi mwake. Kesi hii nganga amekaa, ni mamlaka imehukumu kesi. Itakuwa hivyo, labda ukate rufaa. Usipokata rufaa inapita. No way out. Ukikata rufaa inaitishwa hukumu ya kwanza iliyosomwa ikatoa maamuzi. Inapitiwa tena kama ilikuwa sawa au kama ina mapungufu. Yo people. Kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu, who Jesus, who God, anatawala katika falme, katika ufalme wa wanadamu. Upi sasa? Siasa hizo na mengine mengineyo. Falme za wanadamu, katika tawala za wanadamu, siasa za nchi mbalimbali, demokrasia na mambo mengine za, ili walio hai wapate kujua aliye juu anatawala katika ufalme wa mwanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mwaminifu na mwadilifu. Akiwepo asiye mwadilifu hajamtawaza yeye. Nini? Falme nyingine zimemtawaza, zimemweka zingine, na zikimweka hizo zina makusudi yake. You people, never ever kanisa stand. Kaa kwenye kiti chako, hukumu ije. Jamani, amen.
Hukumu ije, amri ije. Haya matakatifu. Maana yake hapa Mungu anasema ili wajue kwamba wanadamu wanaoishi, walio hai, now here people who are alive now, wanaishi, wajue ya kwamba nini, aliye juu anatawala, ana overpower, anatawala, anatawala juu ya falme na hizi serikali, yeye yuko juu ya. Kwa hiyo akikupeleka, amekupeleka wewe uko juu ya falme na tawala za wanadamu. Nilikwambia wakati fulani, you are more than if you understand yourself. Kama utajielewa wewe mwenyewe, tuko juu ya falme na mamlaka. Amen. Za tawala za dunia. We are there. Huo ni ukweli. Ametuketisha pamoja naye wapi? Na Jesus yuko chini, anatawaliwa na tawala za dunia? Na. Yuko above all. So we are above all. Na sisi tuko juu ya kila kitu. Spiritual, katika roho tuko juu, tunatawala, tuna amri, tuna mamlaka. Jina Bwana libarikiwe sana. Tuna uweza, mamlaka yote mbinguni na duniani, meaning yote duniani, all of them nimepewa mimi. Naweza kumweka na nikamtindua, na ukikaa na kupa mahesabu na masiku. I can cheza na wafalme warukeruke tu, wanafurahi wakiona hatuko kwenye kiti, wanashekelea na wanataka ukae huko kuuzulia huko huko, ila ukaa kwenye kiti msiba kwao. Ha? Watakuwa tu kanisa lipo, kanisa lipo, eh. Shh, kwa sababu hujakaa kwenye kiti. Tukikaa kwenye kiti tukitamka mambo, hakuna mfalme atakayefurukuta. Na muona Elia yuko Yezebeli ameingia akafutilia habari za madhabahu za Mungu zote na kujenga mahekalu yake. Kiti. Mama anajitamba, ambia, hey, mfalme unacheka unalia lia nini? Uoga oga tu. Wewe ni you are a king. Ambia manake hujui hata mamlaka ya kiti. Wait, yuko wapi kalamu? Uko muhuri, akaandika barua mwenye chacha, ambia gonga muhuri. Ngija ambia simple. Huyu mtu unamnyonga anafia mbali, unamiliki. Yona anambia haya, naenda katamalaki shamba. Anambia ah, vipi? Anambia kwisha habari. You are a king, but labda uelewe mamlaka zikoje. Anambia ah, anambia yes. Kata anataka haya, akaambia ah, sawa. Elia huyu hapa akaambia leo vitaumana. Mtamsaka, mtamkosa. Wakaapisha nchi zote, yuko wapi tumuue? Hafagi. Kama ambavyo leo unasaka unakuwa namna gani, unakuwa umetekwa, umepelekwa wapi huko, vimekaakaje? Wataka wamteke Elia hivyo hivyo mnyoshe, because ufalme umetawala against God. Now you are a God now. You are a prophet. You are a king. Ha? Kaambia Mungu, mimi baki peke yangu tu hapa. So nchi nzima vipi mambo haya? Kiti kimetekwa, madhabahu ya Mungu imevunjwa. Hey! Watu wamelazimisha. So Elia akaambia sikiliza, kama Bwana aishivyo. Hey, yuko amejielewa hapa, amekaa kwenye kiti. Bado niko kwenye kiti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitatamka mambo as a king, lazima yatokee. Wewe umekomandi wafalme na magari, mimi na komandi anga. Stop rain. Hakuna mvua mpaka nikusema tena, I'm a king. Nitakupa adhabu na nchi yako mpaka utajua. Hapa tawalika hapa. Hapa tawaliki. I can command things from above. Mvua hakuna kunyesha. Baadaye unatambia sio mimi, ni wewe na nyumba yako unatesa watu hawa. You, njaa imeingia, hakuna kula, watu wanalalamikia mfalme. Ambia yes, mpaka niseme tena, alafu napotea. Mtanisaka mkome, siko duniani, niko mbinguni. Wakaapisha ufalme baada ya ufalme. Tumemsaka hayumo, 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 hayumo. Mapa mnamsaka. Amekaa kwenye kiti. Kanisa, kaa kwenye kiti. Mambo haya yalitokea duniani na shetani ana uchu mkubwa sana wa kulifuta kanisa. You have to know this. Wewe unacheka cheka yule, niko hapa, haleluya, haleluya. Vita yako ni kubwa. Usimame, hakuna kusinzia mtu hapo. Amen. Hakuna mzaa mzaa.
Na mambo ya wewe unajua hapa huyu kafanya kile, basi mnabaki tunapiga stori za kijinga jinga, mambo ya ajabu. Tumeacha mambo muhimu. People are dying, people are crying, people hey, lakini wajibu ule unao kung'oa. Mnajua habari ile ilivyokuwa mpaka kashindana mpaka mpesa kwa neno langu. Baadaye nchi nzima ikajua yuko Mungu, sawa anayetawala juu ya falme, juu ya mataifa. Lazima tuamke, ni wakati wa kujishughulishwa na mambo ya Mungu asilimia nyingi kuliko mambo ya kidunia na ya binafsi. We have no time, I'm telling you. Wewe chelewa tu na miradi yako kule. Na kazi yako na kibarua changu na hiki na hiki, chelewa tu. We have no time. Unaandaa kipi? Kina usalama gani baadaye? Maisha ya baadaye. Baadaye unajua itakavyokuwa, hujaitengeneza, unamwandalia nani? Hakutakuwa na wakurithi. Unajua baadaye imekaa vipi? Weka urithi wa mbinguni vizuri. Amen, amen. Tunaishi kwa atiba za Mungu hapa, kwa mpango na kwa mambo ya Mungu hapa. Hatuishi tu kama tumejisahau herere mazima tumejizamika huko. No, we know. Amen, amen. Watu fulani wageuze mashauri ya wafalme na watawala kwa kinywa cha Mungu kupitia kwao. That's why amri, hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi. Mungu akipeleka hukumu kinywani mwa mlinzi, nenda kaseme, nenda katamke, nenda katangaze. Hakutakuwa na mvua mpaka atakaposema tena. Nimekaa ninaongea kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Usiongelee pembeni, haitakuwa na power. Make sure niko pale na Bwana ameniagiza. I can speak. Watapuuzia. Subiri. Tunakushukuru kwa neema kuu. Asante kwa uweza wako na mamlaka. Asante kwa siku ya leo. Asante kwa wakati huu. Makusudi yako na mapenzi yako yatimizwe kwa kanisa na katika nchi mahali tunaishi. Mahali umetupeleka, mahali umetuweka. Umetuweka kama walinzi watakatifu wako kwa kazi maalum, kwa kusudi maalum, kwa wakati maalum. Hii ndio saa isiyo ya kunyamaza ama kukaa kimya kama zama za Esther Malkia. Ni kwa saa ile, ni kwa kusudi lile ulimpeleka. Nasi tutambue kusudi la kupelekwa kwetu kuwepo katika nchi hata sasa, kwa kusudi lako maalum. Tupe kufanya hilo kwa bidii nyingi na kuona ukuu na uwezo wako ndani yake, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Amen.